Andamana nami mtazamaji hadi tamati. Jina langu ni Nancy Onyancha. Waislamu kote nchini walijiunga na dunia katika kuadhimisha Eid-ul-Fitr kupitia kwa maombi na kuwasaidia maskini. Ikilinganishwa na miaka ya awali, walisema sherehe za mwaka huu hazikuwa nyingi kwa sababu ya hali ngumu ya uchumi. Na vilevile hapa nchini, hapa Nairobi, Waislamu wote waliweza kusherehekea sherehe hizo. Tupate taarifa hiyo.
Katika kuomba na kuabudu, wanafungua rasmi na kusherehekea Eid-ul-Fitr. Siku ya kusherehekea kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo Waislamu hufunga na kutafakari kuhusu imani ya dini yao.
It's actually one of the critical holidays within the Islamic calendar.
Eid-ul-Fitr husherehekewa kwa upishi wa vyakula vingi na kugawana na majirani na vilevile kuwasaidia maskini.
Sisi wote tukiwa Waislamu tumefurahi, tukasali, tukakula kila kitu. Sasa ni kusherekea. Hata wenye hawana kitu tumewasaidia, mwenye hajapata nguo tumewasaidia.
Ziara yetu ilitupeleka katika kichinjio cha Kiamaiko ambacho ni mojawapo ya vichinjio ambapo Waislamu hununua nyama, ambapo inatudhihirishia hali ya uchumi ilivyo.
Hali ni hatari, Wakenya wana pesa, ndio unaona hata nyama yenyewe imekaa hivi mpaka saa hii.
Last time ukuja hapa hii yote ilikuwa imeisha, saa hizi imejaa, customer wakuji.
Kilo naelekea 600, 700 huko. Last time ilikuwa 400, 500 hapa. Biashara naye sio vile kama mwaka jana iko mingi.
Umbali wa kilomita chache katika mtaa wa Eastleigh ambao ni moja ya maeneo makubwa ya kiuchumi yaliyo na Waislamu wengi, biashara haijanoga.
Idi iliyopita at least ilikuwa kidogo, ilikuwa afadhali ukilinganishwa na hii ya sasa, kwa sababu sasa kila kitu iko juu.
Hali ilikuwa vivyo hivyo katika bustani ya burudani iliyo karibu na Luna Park ambapo idadi ya watu walioenda kujivinjari ilikuwa ndogo ikilinganishwa na mwaka uliopita.
Lakini kulingana na hali ya maisha, mambo imekuwa ngumu, biashara imepungua. Saizi hata kungekuwa kumefurika.
Na kwa Waislamu, Eid ni wakati wa kusherehekea na vilevile kuwakumbuka wale wasiojiweza. Kwa Waislamu ambao tumeweza kutangamana nao hapa kwenye mtaa wa Eastleigh, wameweza kutuambia kuwa ni matumaini yao kuwa uchumi utaweza kuimarika huku wakiendelea kuombea amani katika taifa hili. Na kwa Waislamu wote duniani, Eid Mubarak. Nikiripotia Darubini, jina langu Sarafina Robi.